Hii ni parcelle ya ku 30 maison kuanzia hapo hivyo mpaka kule kwenye ule iko naenda na décamètre iko 40 mètres. Pako fasi ya mzuri sana. Hapa ni ba voisin bako hapa na route hii iko hapa. Yaani kutoka hapo hii route inaingia mpaka ku route numero 5. Yaani hapa pako nyingine inashuka mpaka kuchini na ndio pako hiyo nyumba hapo. Na kuanzia hapo kwa ufrere, hapo kwa ufrere na mpaka kwa hii borne hapa pako 8 mètres, yani hapa kwa barabara. Barabara inapita hapa katikati. Ndio ile bakona acha ile 8 mètres ya barabara inaenda mpaka huko hivyo. Na nafasi ya bien, sasa nafasi ya mzuri, nafasi ya barabara. Tena kwa barabara ndio parcelle ya kwanza kutoka barabara ndio inaingia parcelle ya kwanza. Yaani kuanzia hapo hivyo mpaka huko iko 40, iko 40 mètres. Maki iko 40, 40 iko largeur na longueur iko 50. Yaani hivyo ni parcelle ine iko nozishiwa. Yaani parcelle ine. Fasi ya bien sana. Hapa ni ba voisin. Ba voisin watasha jenga jenga hapa karibu ya barabara. Ndano ile route naenda pa ku route numero 5. Route yenyewe ndio hii inapita hapa hivi ndio pa ku numero 5.
Decametre.
Okay, mpaka hapa hivi. Yaani iko 40. Hiyo 40 iko hapo ndo 40 mètres. Maana ndo upana hiyo. Ndo largeur yake. Na hapo tena ba na ba voisin hapa. Ba voisin hapa hapa. Basha jenga jenga. Fasi ya mzuri sana, fasi ya climat mzuri sana. Na pako barabara ndo parcelle ya kwanza kutoka tu barabara unaingia parcelle ya kwanza. Na huyu ndo mwenye parcelle, kwa nausha parcelle yake. Iko longueur 50 na largeur ndo 40. Yani mko parcelle hii ni vile ziko natoka ndo yote eneo hivi. Na sasa waonesha sasa 50 inaishia wapi. Hii hivi ni mikulu tu ya watu walikuwa disaidia kupita juu ya kwenda mwanga tu mabriques pale kule chantier. Na ndo eneo hii iko nauzishiwa, iko natoka. Fasi ya mzuri, mte franga, mte franga. Mjenge, safishe 35 maison, safishe 30 maison hii. Okay. Hapa kwa barabara. Kasi nibambia hapa kwa barabara. Maki kuanzia kuili jiwe hapo mpaka kuile borne pale, mpaka kuile borne pale, borne hii hapa. Hapa katikati iko ndo ile 8 mètres kwa naacha barabara. Kwa acha barabara bien munene sana. Na hii ni ile route inatoka ku route nationale. Na kuanzia tena hapo kuile jiwe kwetu tulianzia, tunataka sasa waonesha sasa 50 mètres, yani itakuwa sasa ndo longueur. Itakuwa longueur. Na katikati hivi ndio mnapita ile barabara. Hiyo tu maborne hivyo ikisha ni ya ngambo ya huko na ndio ina séparer barabara. Eneo ya mzuri sana. Basi ya bien, hapo huyu ni voisin, hiyo muti iko mu parcelle. Na ni décamètre. Mimi nakuwa nangu décamètre pima nayo. Kwa hiyo mchunge kwangu, eneo tutataka kupata parcelle utapata. Mimi nawaambiaka kila siku tuko na bafundi wote wanaenea, équipe yote inaenea. Kama unapenda contrat unajiunga na agence inakufanyia contrat ya nyumba yako. Bafundi yetu wanatia carreaux, bafundi yetu wanatia plafond ya Dubai, bafundi yetu wanaya kujenga, bafundi yetu wanajua kupiga manjanja, wanajua kupiga charpente, vyote. Yaani msingi hivi huyu ajenga mbio mbio me iko mu barabara hivi. Ile barabara niwaonesha mpaka hapa hivi 50. Hiyo ni 50 mètres, yani ndo longueur hiyo. Hapa kwenye yule mtu anashima pale pale pako pale vile. Yote eneo hivi iko mu parcelle, yani parcelle ine. Na hapa ndo ku 25 maison. Vraiment parcelle ya munene sana.
Ni ya munene, fasi ya mzuri, haiko aseme oh, hii ngambo inapanda tutafaa kwanza hivi. Fasi ya bien, fasi ya mzuri sana.
Ni kwanza tu msingi,
Ni kwanza tu msingi tu na unaanza na wewe nyumba yako basi.
haiko vya kuchimba chimba,
Haiko kuchimba chimba sana, oh tunafaa kwanza hivi, hapana. Unaona?
vya kusenga ibaba
Mukuye mjenge kwetu tusafishe mwingine yetu. Parcelle ya mzuri iko natoka iko mu agence na musikawikawi. Ikaweka huku parcelle kwa uziwa kila siku. Juu tu kutana na mabatu kama decametre wakia pima na mimi nakia tafuta parcelle. Mufanye haraka muni contacte na munitumie batu muniende kubonesha parcelle ndo hapa. Parcelle hii iko natoka fasi ya mzuri sana, bei ya mzuri. Okay, merci. Endelee kujiunga kwangu, tuendelee kuwapatia maparcelle ziko eneo yote utataka utapata parcelle ya mzuri na selon na uwezo wako. Kama unaona hii parcelle na franga zinakushinda, anambia nataka eneo fulani ya franga ota, tunakutafutia.
Nanga bebe
Sawa sawa, hii nyingine parcelle, yani kuanzia hapa kuiborne mpaka hapo kwenye ufrere iko ndio mwe parcelle mwenye kwa waonesha, na kuanzia hapo kwenye anashimama na kwingine borne hapana pa kwingine barabara inashuka mpaka mwiyo barabara hapo, yani ndo parcelle ya pili kutoka barabara, yani kutoka barabara mpaka parcelle ya kwanza ya pili ndio hii tuko na pima. Yani hii ni nani tu, hii ni barabara, ni avenue inaingia mpaka mwiyo route, hiyo route inatoka ku numero 5, yani mpaka hapa hivi ni 14, ni 14.5, yani 14 metre 5 cm mpaka kui borne.
ya beni kwesi
Tunataka kuonesha longueur yake, hii ni largeur hivi. Yani hapa katikati ni make barabara inapita hapa, ule tu anamwanga tu mabrike tu jua kujisaidia, lakini pako barabara hapa inaenda huko. Na eneo yenyewe tuko na kia kupima ndo hii hivi. Eneo ndo hii hapa.
Wiba nao
Kani kanjia tu kana na watu wa kupita, lakini barabara hii iko hapa hivi ndio inapanda paka kuyulu. Yani eneo yenyewe iko nauzishiwa ndo hii hapa.
makope mangi na bwana
Yani sasa kuanzia tena pale ndio tunatapima sasa longueur.
babanu ana
Longueur ni 25, yani iko 25 sur 14 mètre 5 cm. Yani kuanzia kwa borne ya rouge tunatapima sasa longueur yake sasa. Kuanzia hapo hivyo tunaenda hivi mpaka kwenye ule niko naenda iko 25 mètre. Parcelle ziko muuze bei ya mzuri, kungali bei ya mzuri hivi. Maana kuna kuya taenda na panda panda, aziko shuka ziko na panda. Benye walizaka zaka mbele ma $100 ma $200, lakini vyako tena hiyo bei.
kufika ano ile 96.
Sawa, mpaka kui borne hapa. Mpaka kui borne hapa, hiyo ndo longueur na kushuka huku. Unaona nafasi ya mzuri sana. Nafasi ya mzuri sana. Hii ndio eneo yenyewe. Parcelle iko nauzishiwa kwa agence. Yani mwi nani hapa mwi migulu.
Utaona ingine borne yake
Mpaka hapa.
hii inajiconcorde na hii.
Mpaka hapa hivi. Ndo pako mpaka hapa hivi. Ndo hii eneo iko hapa. Endelee toujours kujiunga na mie, endelee kupata ma parcelle ziko eneo yote utapenda na selon na uwezo wako wa franga. Unasema mimi niko na uwezo wa franga ota, nitafutie parcelle ya franga hivi, tutafutie parcelle ya mametre hivi. Sisi tuko tayari, tunatafutaka. Agence yetu inaingia mtiri na kutafutia eneo napenda, tunakutafutia eneo hii fasi ya bien. Hapa ni ba voisin jenga jenga, ni ngine voisin naye iko na jenga yake hapa. Hii ndo parcelle na hapa kwa barabara kuanzia kwa borne hapa hapo katikati ndipo kwa barabara inapanda hivi, ndio hivyo. Karibu mjiunge pamoja na mimi endelee kupata ma video za bien, endelee kupata ma parcelle ziko eneo utatapenda selon franga, selon wako uwezo wako, utapata kila kitu kile unataka kwetu.
Kuanzia hapo hivyo iko na 20, iko na 19 80, 19 mètres 80 cm mpaka kukuya hivi. Hii nyingine parcelle kwa uzishiwa iko mu agence, iko natafuta client wa kuinunua pa kuanzia pa kuishia hapa hivi, pa kuishia kuiborne hapa ndio pa kuio 19 80, yani 19 mètres 80 cm, yani eneo yote hivi iko natoka. Tunatapima sasa longueur yake ni ngapi? Hii ni largeur, tutapima sasa longueur ni ngapi? Eneo hii hapa ndio
Malargeur usipima ni nani?
eneo yote hapa eneo iko nauzishiwa karibu parcelle iko huku ni kuma 30 maison, huku ni kuma 30 maison. Tutapima sasa longueur tuangalie kama ni ngapi. Eneo yenyewe ndio hii hapa kwenye tunaanzia mètre kwenda kule ndio eneo kwa uzishiwa. Yani kuanzia hapo, yani kuliko tulianzia pale kukuya mpaka hapa hivi ndio ile largeur. Hii ndio longueur sasa. Longueur iko 40. Yani tulipita tu décamètre huko nyuma, mais inapaswa ipite hapa hivi. Akia kamuti kako parcelle.
Ile 41
Borne pale kwenye huyo papa mwenye parcelle yake anasimama. Ni mtu mmoja tu na zile parcelle tulicha tunapima kule, yote ni mtu mmoja. Ndio parcelle zake huyo. Mpaka pa kui borne.
40 000 yano.
Maki iko 40, iko 40 80 mètres, 80 cm. Yani iko 40 mètres 80 cm pa kui borne. Na kwenda mpaka hapo napita hapa hivi yote eneo hapa kwenye ilikuwa na filme ndo parcelle iko nauzishiwa. Mukuye mujenge kunyumba, muke musafishe mwingine yetu. Maire de la ville hataweza ye peke kusafisha mwingine, hataweza mpaka kui borne hapa, mpaka kui borne hapa kwenye parcelle iko yote eneo iko mu parcelle iko nauzishiwa, nitandia kabambi sana. Sisi tuko na bafundi banajengaka msingi mzuri, tuko na bafundi banaya kusuka vyuma, tuko na agence, tuko na bafundi bakutia caron kama napenda tu sima bako, tuko bafundi banaya kutengeneza madirisha, milango ya chuma, tuko na bafundi wanatengeneza milango ya mbao, milango ya pano ya bien. Bafundi bote bako, bafundi bote bako banaya kufanya kazi zote za maçonnerie. Tuko bafundi bote na hii ni eneo iko hapa kasi ya mzuri vraiment. Karibu tujiunge pamoja tusafishe mwingine jusqu'à maintenant vitu yote biko, vitu yote biko. Kama unapenda unajiunga tu na agence de développement de Baraka, takupatia eneo yote unapenda selon uwezo wako, selon ma mesure. Eneo iko hapa, ndio barabara nilikuwa bambia hii barabara inashuka mpaka ku route numéro 5 inapanda mpaka kuma 30 maison.
Barabara yenyewe hii, na hapo chini pako mapali zinapigwa za bien, pale ziko za mzuri, na ndo hii inapana mpaka huku yulu. Je pense que mwishakaona hii video ya nyumba, na ndo eneo hii, eneo yote iko wazi, eneo yote iko wazi kwa uzishiwa, kwa tafuta wa kuuza. Na ingine hii huku yulu, maana iko mingi, eneo iko. Kwa hiyo nisema muendelee kujiunga na mie. Kama unapenda parcelle, pitia tu kwa agence de développement de Baraka, utapata parcelle eneo yote utataka utapata,
Filme ute
eneo yote utapenda utapata,
Ibrankari abe
eneo utapenda utapata, bei utapenda utapata, mamezero utapenda utapata.
Nano ani barabara sasa mweyo parcelle memwa iki barabara. Simanga naya nishimone mone ete natona kula nani
Eneo yote iko hapa.
nakimona mimi tu nishikotola trota ne undo tuwachena eta garama lungi ya vemi.
Baraka ni hatari vraiment. Eneo yote iko hivi, franga tu yote, franga tujenge kwetu. Maire de la ville ataweza kujenga eneo yote iko wazi, naomba franga watu wajenge mapale ya bien. Barabara hiyo inapita pale, barabara ile pale, maoni voisin nyingine chantier napigwa hapa karibu ya barabara. Una anajenga nyumba ya bien hapa ya kumériter, nyumba mzuri sana pale ya propre hii. Eneo yote hii kingali wazi. Hiyo nyingine msingi na yenyewe inatokea hapo. Endelee kuchungana mie, muendelee kujiabonner kwangu, endelee kuwapatia ma video za bien. Parcelle ziko pale ziko za mzuri, huku wanajenga kila siku, watu hawachoki. Wanasema maraba Ituri hawatachoka, na watakuwa sana Uvira, bashinde Uvira hii mwaka. Pale ya bien inapigwa hapa,